2 Peter chapter number 1.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza.
That's where I want us to read.
Hapo ndipo nataka tusome,
Because God is so good and his mercies endure forever.
kwa sababu Mungu ni mwema, rehema zake zadumu milele.
What a blessing it is to be in the king's house.
Ni baraka iliyoje kuwa katika nyumba ya mfalme.
Are you there in 2 Peter
Je, uko pale? Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza,
chapter number 1? Let's read from verses number 3.
na tusome kutoka aya ya 3.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Read it loudly and proudly.
Isome kwa sauti ukijivunia.
His divine power has given us everything. Somebody shout that word. His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness. Through this he has given us his very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature and escape the corruption of the world caused by evil desires. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Father, in Jesus' name, before your presence we come.
Baba, kwa jina la Yesu, mbele uwepo wako twaja.
You are the great God.
Wewe ni Mungu mkuu, tunenee, maana tunasikiza.
Talk to us. We are listening. For in Jesus' mighty name we have prayed, and the church say, and the church say, let's be seated in the presence of the Lord.
Thus says the Lord. Tuweze kuketi mbele uwepo wa Bwana.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Tell your neighbor from far, I am going to be a blessing to you.
Mwambie jirani yako kwa umbali, nitakuwa baraka kwako.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
We have read and you have heard.
Tumesoma na umesikia.
Amaje?
Is it not so?
We have read and I have heard.
Nimesoma.
What have you heard?
Umesikia nini?
The scripture is telling us through the Apostle Peter,
Maandiko yanatuambia kupitia mtume Petro,
he's speaking to us about what God has already set forth for us.
anatunenea kwa ajili ya kile Mungu ameweka kusudi letu.
Just see how God has released so much blessings to his people.
Wewe ona jinsi ambavyo Mungu ameachilia baraka nyingi kwa watu wake.
So this is to speak to this house.
Na hii ni kunena na kanisa hili,
And you see what God has purposed for us.
na uone kila Mungu amekusudia kwa ajili yetu.
The Bible says these blessings,
Biblia inasema baraka hizi
he has given us everything we need for life.
ametukirimia vitu vyote vipasavyo katika maisha.
Can somebody say that?
Na mtu aseme hivyo.
God has given us everything we need for life.
Mungu ametukirimia kila kitu ambacho tunahitaji kwa maisha.
I'm not hearing the church speak this one. Let's go, church. God has given us everything we need for life and godliness.
Mungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
He has given us his very great and precious promises
Ametupatia baraka zake ambazo ni kuu na ni za ajabu,
so that we may participate in divine nature.
ili nasi tuweze kuwa washiriki katika hali ya uungu.
Once you have everything,
Wakati utakapokuwa na kila kitu, wakati uko na kila kitu, kama uko na kila kitu, mtume anasema hapa,
once you have everything, if you have everything, the apostle is saying here, because of the things God has given us,
kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu ametupa,
For us to participate in divine nature,
Ili tuweze kushiriki katika hali ya uungu,
He has given us so that we may escape the corruption in the world.
ametupatia ili tuepuke ufisadi ulimwenguni.
Somebody say, praise the Lord.
Mtu aseme Bwana asifiwe.
He says he has given us everything in life and even for godliness. He has blessed us with his promises so that we may escape from the corruption of the world.
Mungu anasema kwamba ametupatia vitu vyote, ametukirimia vitu vyote tunavyovihitaji maishani na vile vile vya kiungu, ili tuweze kuepuka na mambo ya ufisadi wa ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hebu nisalimie.
Can you greet me?
So I want to speak to somebody and tell you, God has offered everything so that you may not admire anything of the world.
Ninataka mtu hapa nikwambie kwamba Mungu amekukirimia kila kitu ili usiweze kuwa na tamaa ya ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you feed your cat
Kama utamlisha paka wako
and give it milk to satisfaction,
na uipatie maziwa kuishibisha,
you don't need to hide the milk
hauhitaji kuficha maziwa
because it is satisfied.
kwa sababu imeshiba.
Somebody said, learn to tell your children,
Mtu akasema, jifundishe kuambia watoto wako,
especially your young daughters,
haswa wale ambao ni watoto wako wa kike, nakupenda, nakupenda.
I love you. I love you. Ninasema nini?
What am I saying?
Tell them.
I love you.
So that when she will go out and another man tells her, I love you,
Ili wakati ambapo atakwenda kule nje na mwanaume mwingine amwambie ninakupenda,
she will not find it strange.
haitakuwa ni ajabu.
But if you don't tell her, the first day she will be told by somebody, I love you, she will say, Kai, nobody who has ever told me that he loves me.
Lakini kama hautamwambia, wakati ambapo ataenda kule nje na mtu mwingine amwambie nakupenda, ataanza kushangaa, hakuna mtu ameshaniambia kwamba ananipenda.
I want you to see what the Peter is telling us. He's telling us God has given you this everything so that you may never fall into the trap of the world.
Na tuweze kuona kile ambacho Petro anatuambia. Anatuambia kwamba Mungu amekupa kila kitu unachohitaji ili usiingie kwenye mtego wa ulimwengu,
Both in life and in godliness.
katika maisha ya kawaida na katika uungu.
So I want you now to see where you come in.
Basi sasa ninataka uone mahali ambapo unaingia.
Verses number 5 is the key word for today.
Aya ya 5 ndiyo mahali ambapo tunatazamia leo hii.
For this reason, make every effort.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana,
Make every effort
mjitahidi sana
to add to your faith.
kuongeza katika imani yenu,
Somebody say, to add. Tuongee kanisa. To add.
kuongeza.
These things have been given to us.
Mambo haya yamepeanwa kwetu,
But the Bible is telling us something powerful,
lakini Biblia inatuambia kitu cha kipekee,
that we have something to participate in.
ya kwamba sisi tuna kitu cha kushirikiana.
What does it tell us?
Inatuambia nini?
To add.
Kuongeza.
What are you supposed to add to all these things God has given us?
Je, ni nini unahitaji kuongeza kwa vitu hivi vyote ambavyo Mungu ametupa?
He's saying, add diligence.
Anasema tieni wema
Add effort.
na muongeze maarifa,
You add effort.
uweze kuongezea bidii.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want to speak to you, church.
Ninataka nizungumze na wewe kanisa.
Faith will not work if you are not going to give it effort.
Imani haitafanya kazi kama wewe hautaongezea bidii.
Bidii.
Tuende kanisa. Hakuna kitu Mungu ametupea ambacho kitafanya kazi bila bidii yako.
There is nothing that the Lord has given unto us that will work without adding effort.
Somebody say adding.
Mtu aseme kuongeza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
That means you have to put in effort even into what God has said.
Basi hiyo ni kusema kwamba sharti wewe uongeze bidii hata kwa kila Mungu amekupa.
Without effort,
Bila bidii
faith is useless.
imani haifanyi kazi.
James says faith without works is dead.
Yakobo anakiri kwamba imani bila matendo imekufa.
So constant effort
Basi kuongeza kwa bidii
will cause you to accomplish divine purpose.
kutakusababisha uweze kutimisha lengo lako la.
Am I talking to a church?
Je, inazungumza na kanisa?
So my message today to you is blessings are not for idlers.
Basi ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba baraka si za watu ambao hawafanyi kazi.
I say blessings are not for the idlers.
Nasemaje kwamba baraka si za watu ambaye ni wavivu.
So I speak to you, friends.
Basi nazungumza na nyinyi kanisa.
We can quote the scripture from Genesis to Revelation.
Tunaweza kunukuu Biblia tangu mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana,
But if there is no effort anywhere, you are saying nothing.
lakini kama hakuna bidii mahali pale hausemi chochote.
This is to speak to somebody.
Na hii ni kuzungumza na mtu,
God is a rewarder.
Mungu kwamba yeye hujua kutuza.
God rewards our works.
Mungu hutuza kazi yetu.
So we must know that God wants us to have effort in all that God has promised.
Sharti tujue kwamba Mungu anataka tuweke bidii katika mambo yote aliyetutunukia.
So constant effort will help you to accomplish divine purpose.
Basi bidii ya kuendelea itakuwezesha wewe kuweza kutimiza lengo na kusudi lako.
Effort will give you continuous result.
Bidii itakupatia matokeo yanayoendelea.
Can I hear an amen?
Nisikia amina.
And that's what the Apostle Paul is saying here. Faith, you add diligence, you add effort. Ongeza, add effort into faith.
Na ndio sababu Mtume Petro anasema hapa, ongeza bidii katika imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambia mtu karibu na wewe, ongeza bidii kwa imani.
Can you tell your neighbor, add effort to faith?
Hallelujah.
Hallelujah.
What does this tell me?
Hii inaniambia nini?
For us to get continuous results, we must add effort to faith.
Na sisi kupata matokeo yanayoendelea, sharti tuongeze bidii katika imani.
Without effort, it is barrenness.
Kwa sababu bila bidii ni utasa.
Without effort, it is unfruitfulness.
Bila bidii hakuna matunda.
So add effort in your life.
Hivyo basi ongeza bidii maishani mwako.
Hello? Can I hear praise the Lord?
Hello. Unanisikia mimi?
I am saying, ninasema nini?
What am I?
Add effort in your life. Can I hear the mothers in this house speaking? Add. Nani aliandikiwa report form akaambiwa add more effort? Pastor Julia is there. Ah, kasisi ya, sasa hao wengine ni kujifanya mmejifanya. How many people the teacher wrote add more effort? That means you can pass, but you need to add more effort.
Maana yake wakati ambapo mwalimu ameandika put more effort, ni kusema kwamba unaweza kupita, lakini unahitaji uongeze bidii.
I want to speak to somebody here. You can be rich.
Ninataka nizungumze na mtu hapa kwamba unaweza kuwa tajiri,
You can be a billionaire.
unaweza kuwa bilionea, unaweza kuwa milionea,
You can be a millionaire. Kwani ni nini? Let's go, church. You can be what you want to be.
unaweza kuwa kile unahitaji
You need to add effort.
Unachohitaji ni kuongeza bidii.
And let me tell you, it's the Bible telling you add effort to faith.
Na ninataka nikuhakikishie kwamba ni Biblia inayotuambia ongeza bidii kwa imani.
Niko na imani, niko na imani, niko na imani. Sawa sawa, praise the Lord dada wetu. Ongeza, ongeza nguvu kwa hiyo imani.
I have faith, I have faith. It is okay, my sister in the Lord, but you have to put effort in that faith.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So number one, effort has continuous results.
Jambo la kwanza, bidii ina matokeo yanayoendelea.
You know, people don't know that Jesus himself is faith.
Unajua watu hawajui kwamba Yesu yeye mwenyewe ni imani.
But let me tell you, he added effort in his faith.
Lakini nikwambie, hata yeye aliongeza bidii katika imani yake.
He did not just come on earth and sit down and say, okay, mimi ni mwana wa Mungu, kujeni.
Yesu hakuja tu ulimwenguni na akakiri kwamba I am the begotten son of God, now come.
No.
Hapana.
He put effort.
Aliongeza bidii.
And I want to speak to you now, unisikize sawa sawa.
Na ninataka ninene na wewe, and you have to listen to me properly.
2021 is going to be a great year.
Mwaka wa 2021 utakuwa ni mwaka mkuu,
It is not going to be great by clapping hands,
na hautakuwa mkuu katika tu kutabasamu na kupiga-piga mikono.
by adding effort.
Ni kuongeza bidii.
If you are hustler, add effort.
Kama wewe ni hustler, ongeza effort.
If you are dynasty, add effort.
Ukiwa dynasty vile vile, ongeza bidii.
Whatever you are, add.
Chochote ulicho ongeza.
If you only add effort.
Kama tu utaongeza bidii.
Wacha nikuambie leo, in Jesus name, ukiongeza tu bidii.
Let me tell you today, kwa jina la Yesu, if you only add effort, mchungaji,
Pastor, mimi najua unakuwa unaenda Githurai kama gari usiku. Hey, huyu mama wachana naye. Ongeza tu bidii.
this is a great woman of God. Ongeza tu mchungaji bidii.
God is looking at that thing.
Maana Mungu anatazamia jambo hilo.
Hello?
Hello?
God is look. I know you have good faith, very powerful faith, but God is telling you, add.
Najua wewe ni mkakamavu katika imani na ni vizuri, lakini Mungu anasema ongeza bidii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number two,
Jambo la pili,
effort has reward.
bidii ina zawadi.
Tuende kanisa. Bidii ina hey, hii watu wote hiyo ni sauti kweli. Tuende kanisa. Bidii ina. Let me tell you, your efforts will be rewarded.
Hebu nikwambie, hakika bidii yako itatuzwa.
I speak to you in Jesus' name that your efforts will be rewarded.
Nazungumza kwenu kwa jina la Yesu kwamba bidii yenu itatuzwa.
Number three,
Jambo la tatu,
your effort will take you to the next level.
bidii yako itakupeleka hatua nyingine.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
If you just put effort,
Kama tu utaongeza bidii, mambo yatabadilika.
things are going to change. If you only put effort, things are going to change.
Kama tu utaongeza bidii, mambo yatabadilika.
Look at the story of them in the book of Luke 11 from verses number 5. It talks about the midnight friend.
Luka 11 aya ya 5, Biblia inazungumza kuhusu yule mgeni aliyekuja saa 6 za usiku.
When this visitor came,
Wakati huyo mgeni alipokuja, kukawa ni kumechelewa,
it was late. He went to his friend to ask him for bread.
na akaenda kwa marafiki wake au ili aweze kuuliza mkate.
The friend who had the bread told him, I cannot wake up and give you bread.
Na yule rafiki yake ambaye alikuwa na mkate akamwambia kwamba siwezi kuamka nikupe mkate, lakini nikwambie,
But let me tell you, this man outside who wanted the bread, he continued knocking.
huyu mtu aliye nje akitafuta mkate alizidi kubisha,
And he knocked and knocked until the man inside
akaendelea kubisha na kubisha hadi yule
He woke up and gave him bread and everything he wanted.
Akaamka akampa mkate na vitu vyote alivyohitaji.
Tell your neighbor, add effort.
Mwambie jirani yako, ongeza bidii.
Wazee wa hii kanisa, ongezeni bidii.
Men of this church, add effort.
Vijana wa hii church, ongezeni bidii.
Young men of this church, add effort.
If that man could just say, amelala, he is asleep with his children, he cannot wake up. So he would have slept hungry.
Kama yule mtu angesema, huyo muuzaji wa mkate amelala na watoto wake, basi angelala njaa.
But I want to speak to somebody.
Lakini nizungumze na mtu,
Add effort.
ongeza bidii.
Number 4, effort is a proof of your hopeful condition.
Jambo la nne, bidii ndiyo thibitisho ya tumaini lako.
Let's go, church. Effort is your proof of your hopeful condition.
Bidii ndiyo thibitisho ya jinsi wewe ulivyokuwa na matumaini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I'm speaking to somebody that you have to add effort.
Basi nazungumza na mtu ya kwamba lazima uongeze bidii.
You have tried.
Umejaribu, najua uko sawa, ongeza bidii.
I know you are okay. Add more effort. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not only effort in work, more effort even in prayer.
Sio bidii tu katika kazi, lakini bidii vile vile katika maombi.
Hey guys, let's go. More effort even in prayer.
Bidii nyingi hata katika maombi.
For the last 21 days,
Kwa siku zilizopita 21,
my spirit has just opened to people's conditions in this church.
moyo wangu umefunguka kwa hali za watu hapa kanisani.
My briefcase is full of prayer items.
Ule mkoba wangu, sanduku langu limejaa makaratasi ambayo yameandikwa maombi ya watu.
Sanduku was. Since we began prayers 21 days in this church, I've never received such number of prayer items.
Tangu tulipoanza maombi ya kufunga na maombi na kufunga siku 21, sijawahi pokea maombi mengi kama yenye nimepokea.
And let me talk to somebody.
Na hebu nizungumze na mtu.
We are finishing 21 days today.
Tunamaliza siku 21 leo.
But from now onwards,
Lakini kuanzia sasa kuendelea,
every Wednesday, we shall be having a deliverance service.
kila Jumatano tutakuwa na ibada ambayo ni ya ukombozi.
Naona wengine hata hawezi kupiga makofi, hata hujui ni nini ninaongea.
Some are not even clapping, you don't know what I'm saying.
Look at those ones. Ni nini?
What is it?
That's what is going to happen. We cannot finish the game now while people are suffering this way.
Hatuwezi kumalizia wakati ambapo watu wanateseka hivi.
People are going through so much.
Watu wanapitia mambo mengi.
Not even themselves, their families, their relatives, their husbands, their brothers, their cousins, their what. People are going through hell.
Watu wanapitia kuzimu.
And Isaiah 50 number 8 has told us God has anointed us with a special anointing of deliverance as a church.
Na Isaia 50 aya ya 5, Mungu anatuambia kwamba Mungu ameweka wakfu juu yetu, wakfu ambao ni wa ukombozi kama kanisa.
Number 5,
Jambo la tano,
with efforts you are going to receive God's blessing.
ukiwa na bidii utapokea baraka za Mungu.
You know, God has spoken,
Najua Mungu amenena,
but you have a contribution factor.
lakini na wewe lazima uweze kushirikiana.
Ambia mwenzako lazima ushirikiane. Shirikiana na Mungu kwa hizo baraka. Praise the Lord. And this one I want to speak to somebody.
Na hii nataka nizungumze na mtu.
Efforts cause you to have a perfect performance of your Christian duty.
Bidii inakufanya uweze kukuwa mkakamavu katika kazi zako na utenda kazi wako wa Ukristo.
Efforts satisfy the will of God.
Bidii inashibisha mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is God who has said, add.
Na ni Mungu ambaye amenena ongeza.
And Nisaidie kuambia mtu karibu na ongeza bidii Bwana.
Add effort.
Wa mwane kido daidie nako. Hey, Paris yuko nyuma. Ambia mtu karibu naye Mogo, tell those people around you, add effort. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because God is good
Kwa sababu Mungu ni mwema na yeye habadiliki.
and he has never changed. Why should we put effort?
Kwa nini tuongeze bidii?
Because the end is near.
Kwa sababu mwisho umekaribia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Add more effort
Ongeza bidii sana
so that you may avoid evil.
ili na wewe uweze kuepuka maovu.
Add more effort.
Ongeza bidii, maana muda umeyoyoma.
Time is short. Add more effort.
Ongeza bidii nyingi,
The enemy is not sleeping.
maana adui halali.
Add more effort.
Ongeza bidii nyingi,
The grace of God is enough.
maana neema ya Mungu ni tosha.
Add more effort.
Ongeza bidii nyingi,
We have the mercies of God.
kwa sababu tuna rehema za Mungu.
Am I really talking to a church?
Je, nazungumza na kanisa?
Somebody shout effort.
Mtu aseme bidii.
Let me talk to somebody.
Ni neno na mtu.
Blessings of God are not for idlers.
Baraka za Mungu si za watu ambao wanakaa hohehahe.
Lazy people are not. You will read the Bible, but those blessings will never be yours.
Watu wavivu, utasoma Biblia lakini hizo baraka si zako.
Hey, hey. Those blessings, where?
Hizo baraka
Twende? Those blessings, they are not yours.
are not yours. Hizo baraka si zako.
Add effort.
Ongeza bidii,
Because you have a relationship with God.
kwa sababu wewe una uhusiano na Mungu.
Hebu sema hiyo.
Can you say that?
Add more effort in whatever you are doing.
Ongeza bidii nyingi katika chochote unachofanya
In life and in godliness, add more effort.
katika maisha na katika uungu. Ongeza bidii nyingi.
There is a great reward in adding effort.
Kuko na baraka na kuko na tuzo kuu katika kuongeza bidii.
There is a reward
Kuna tuzo
for people who put more effort.
kwa wale watu ambao wanaongeza bidii nyingi.
You already got faith.
Wewe umeshapata imani, sasa mnachohitaji ni kuongeza bidii.
You need to add effort. Let's say, I already got a faith. Coward people
Watu ambao ni waoga
and lazy people
na watu ambao ni wavivu hawana urithi.
have no inheritance. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will never achieve anything without effort.
Hautaweza kupokea chochote bila bidii.
So I speak to this house.
Na hivyo nanena na kanisa hili,
You never accomplish anything without effort.
hautatimiza lolote bila bidii.
So the apostle is saying, add, add, add effort. Add effort to your faith.
Na ndiposa Mtume Petro ananena, ongeza, ongeza, ongeza bidii katika imani yako.
If you look into the scriptures,
Wewe ukitazama maandiko
you will see, without effort, no spiritual or normal accomplishment.
utaona kwamba hakuna kitu cha kiungu au cha kiroho au chochote ambacho kinakunufaisha wewe utaweza kutimiza.
Salvation is free.
Wokovu ni bure, lakini kuhifadhi
But to keep it, you need effort.
unahitaji bidii.
Praise the Lord. Look at David. When David was sent by the father to go and see his brothers,
Tazama Daudi, wakati Daudi alitumwa na babaye aweze kuangalia nduguze,
the Bible says he found Goliath coming out.
Biblia inasema ya kwamba akakutana na jitu kwa jina Goliathi likitokelezea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then David heard the abuses Goliath was throwing.
Kisha Daudi akasikia maneno mabaya huyu Goliathi alikuwa anayatema.
The Bible says he said, what will you get if you kill this uncircumcised Philistine?
Na Biblia inasema kwamba Daudi akafungua kinywa na
The right to say, oh, mimi nilitumwa nije niwaone mabrother, I was not called to fight.
Kwa kawaida Daudi angesema, mimi nilitumwa na baba yangu nikuje nione ndugu zangu, basi sijakuja vita.
Wale wa vita piganeni.
Those who are warriors in war, can you fight?
But look at this young man.
Lakini tazama huyu kijana mdogo akaongeza bidii kwenye imani yake.
He put effort in his faith. And he told Goliath, today I will cut your head.
Na akamwambia Goliath, leo hii nitakata kichwa chako.
Hello? He has faith and he puts effort.
Halo, ana imani na anaongeza bidii, nitakata kichwa chako.
I will cut your head. And that's what happened.
Na hivyo ndivyo kulivyotendeka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can I talk to somebody?
Je, ninene na mtu?
Add effort.
Ongeza bidii.
I say add effort.
Nasema ongeza bidii.
Ongeza bidii kanisa.
Church, add effort.
Noah had faith, but he put effort on his faith and built the ark.
Nuhu alikuwa mwenye imani, lakini kwenye imani yake akaongeza bidii, na ndiyo sababu akatengeneza safina.
Praise the Lord. So, I speak to you fathers and mothers.
Basi nazungumza na nyinyi kina mama na kina baba.
If you are going to neglect effort,
Kama wewe utapuuza bidii,
you are going nowhere.
hauendi popote.
So, effort
Basi bidii
removes sleep from you.
inaondoa usingizi kutoka kwako.
Hello? Hebu ambia mtu hivyo. Bidii inaondoa usingizi.
Effort eliminates sleep in your life.
And the effort makes you careful.
Na bidii inakufanya uwe mtu mwangalifu.
God is a God of mathematics.
Mungu yeye ni Mungu wa hesabu, anajua kuongeza.
He knows how to add. Tuende kanisa? God is a God of mathematics.
Mungu ni Mungu wa hesabu,
And he's telling you add.
na anakuambia ongeza,
And he's telling you to add something that it is only you who can do it.
na anakuambia uongeze kitu ambacho ni wewe tu unaweza kufanya.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
If you look at all the other things the Bible, add faith into goodness, goodness add knowledge, knowledge add self-control, self-control add all this. I want to speak to somebody and tell you everything is for you. You just need to put effort.
Nataka ninene na mtu nikwambie vitu hivi vyote ni vyako. Unachohitaji wewe ni kuongeza tu bidii.
Why should you put effort?
Kwa nini uongeze bidii?
Because of the worthiness of the excellency of the goodness of God.
Kwa sababu ya dhamana na kwa sababu ya ukuu wa wema wa Mungu.
So church, whatever you do,
Basi kanisa, chochote unachofanya,
know that God is watching at you.
jua kwamba Mungu anakutazama.
Effort is the economy of time.
Bidii ndio uchumi wa maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
So add effort.
Basi ongeza bidii.
If you are a professional,
Kama wewe ni mtendakazi, ongeza bidii.
add effort. Praise the name of the Lord. So effort cures all diseases of Christian life.
Basi bidii inaponya magonjwa yote ya maisha ya Ukristo.
Hello? If you only add effort, you are going, there is no disease that will stand in your way.
Kama tu utaongeza bidii, hakuna ugonjwa utakaosimama mbele yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nobody goes to heaven sleeping.
Hakuna mtu anaenda mbinguni akiwa amelala.
We must be men and women of effort.
Lazima tuwe waume na wake ambao wanaongeza bidii.
You have all the things that God has promised you,
Wewe una vitu vyote ambavyo Mungu alikuahidia, lakini unachohitaji ni kuongeza bidii.
but you need to add effort. Those who went ahead of us, the apostles, the prophets, look at them. They were men and women of effort.
Wale walitutangulia, manabii na mitume, watazamie kwenye Biblia kwamba wao walikuwa ni waume na wake wa bidii.
None of them who was not a man of effort.
Hakuna yeyote yule ambaye hakuwa ni mwenye bidii.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Look at the man of God. Look at Esther. Esther, despite of the favor she had, she had to go through a serious process.
Mtazame Esther. Esther ijapokuwa alikuwa mwenye kibali kikuu, lazima angepitia ile hali aliyoipitia.
She went through the purification of the ur.
Akapitia ile kuweza kupakwa manukato ya manemane,
Then she went through the process of perfuming.
na akapitia hiyo process ambayo sasa ni ya kuweza kuwekwa mafuta ambayo ni manukato mazuri.
Church, this is for you to take or leave.
Kanisa, huu ni wakati wako wa kuweza kujichunguza,
There is a next opportunity for you.
kwa sababu kuna hatua inayofuata yako.
I promise you there is an open door for you.
Nasema kwamba kwa ajili yako.
Hey, hey. I say there is an open door for you.
Nasema kwamba kuna mlango uliofunguliwa kwa ajili yako.
Put more effort.
Ongeza bidii nyingi
For Daniel to become a ruler in Babylon, he put effort. He fasted for 3 years.
ili Danieli aweze kuwa mtawala katika nchi ambayo ni ya ugeni Babiloni, ni lazima angefunga miaka 3.
Hello?
Hello.
Praise the Lord. I say put effort.
Nasema ongeza bidii, maisha yako yatabadilika.
Your life is going to change. Unajua saa ingine, we Pentecostal, we spiritual people, we think just by praying. Add effort in your prayer.
Unajua, mara nyingi sisi watu wa kiroho tunadhania tu ni maombi, ni sawa, lakini ongeza bidii kwenye maombi yako.
Jesus was fasting and praying, and the next day he was at work.
Yesu alikuwa anafunga na kuomba, siku inayofuata ako kazini, anawalisha watu, anawafufua waliokufa, anafungua macho vipofu, anafanya viziwi kusikia, hata wenye ambao walikuwa wamepooza walikuwa wanatembea.
He's feeding people, raising the dead, opening blind eyes, deaf are hearing, the lame are walking. I say in Jesus' name, add effort.
Nasema kwa jina la Yesu, ongeza bidii.
Najua hii hakuna imani mingi,
I know there is no big amen here,
because you'll have to be told tomorrow you are going to drive a Jaguar. Yeah, Jaguar, Jaguar. Hey, put effort.
kwa sababu mnapenda kuambiwa kesho mtaanguka huko na chopa. Chopa ni sawa, lakini chopa kabla haijakuja ongeza bidii.
I tell you, put effort.
Nakwambia uongeze bidii.
Not big effort, just little by little. Your life is going to change.
Hauulizwi uongeze bidii kubwa, kidogo kwa kidogo maisha yako yatabadilika.
Abraham had to put effort in his life.
Ibrahimu sharti angeongeza bidii katika maisha yake.
Isaac put effort in his life.
Isaka aliongeza bidii kwa maisha yake.
Ruth put effort in life.
Ruthu aliongeza bidii kwa maisha yake.
Akaenda kuokota okota mabaki kwa mashamba ya watu.
Until she went to gather the leftovers in people's land.
Na hapo ndipo Boazi alimuona.
And that is the place that Boaz recognized her.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mtu ako na bidii anaonekana.
People who have effort are going to be seen.
And they attract people.
Na wataweza kuvutia watu.
Lazy people dispel people.
Lakini watu ambao ni wavivu, watu ambao hawana bidii, wanafukuza watu.
Add effort to your faith.
Ongeza bidii kwa imani yako.
Can we all stand up together?
Hebu zote.